Kila siku wanawaambiaga hawa ndugu zetu michuano ya kimataifa wako vizuri, tutaishia tu kupiga kelele na kukejeli, lakini hawa jamaa kwenye michuano ya kimataifa wako vizuri, tofauti na sisi tumekaliaga maneno mengi. Yaani sisi tuna maneno mengi kwenye magazeti, kwenye ma WhatsApp, sijui kwenye mitandao ya kijamii, tumejazana kujazana mambo tu ya hovyo hovyo, lakini faza asikudanganye mtu. Hawa jamaa kimataifa wako vizuri. Tournament yoyote sifa ni waga ni kusonga mbele, haijalishi umeshinda au hujashinda, lakini sifa kubwa waga ni kusonga mbele. Kwa hiyo jamaa walishaweka mtaji wa goli moja ugenini, umeona? Kwa hiyo ndio maana tunakuta ile spirit ile kabisa ya Simba kujituma leo, yani kujituma kabisa ilikuwa haipo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tujipange na timu letu hili ambalo tunashinda moja moja kila siku kama vocha. Kwa hiyo tutaendelea kukejeli wenzetu, lakini ndio hivyo, wenzetu wameshapiga hatua, na lazima tuwe na ifike wakati tuwe na wivu wa maendeleo, tuseme bwana, imetosha. Timu yetu tunahitaji maendeleo ya kimpira, icheze mpira. Haya mambo ya kila siku sijui nini sijui nini, tutaishiaga haya haya. Tujenge timu, tuache wivu. Hivi wewe kweli Mtanzania kabisa eh? Mimi ni Yanga, lakini siwezi kufanya ujinga ambao unafanyika saizi na baadhi ya mashabiki wa Yanga kutaka kujifanya umaarufu. Wewe unaenda kuwapokea wageni sasa, wako wapi sasa? Na wanalalamika saizi wameibiwa simu. Mkiambiwa Yanga mmeiba, mtakataa. Ushamba wengine tuuache bana. Lazima kuna wakati tuwe na utaifa. Kwenda kumzomea Simba uwanjani akiwa anacheza ni sahihi kabisa, lakini kwenda kuwapokea wageni, tunatia aibu mno bwana. Tunabakiaga na ujinga wetu hivi hivi.